Yaumu Idi al-Akbar, siku ya Idi kubwa. Masiku haya yanachangia kwa sehemu kubwa sana kuzifanya hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu kuwa siku bora. Wa fiha ijtimau ummahati al-ibada, ndani ya masiku haya 10, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, ndani yake kuna ibada kubwa na za msingi. Wa hiya as-sala, ndani yake kuna ibada ya sala. Wasiyam, ndani ya masiku hayo kuna ibada ya funga. Ni sunna kufunga hizo siku za siku 10 za Dhulhijja, lakini pia zaidi kufunga siku ya Arafa, na fadhila zake zitaelezwa katika hutuba zijazo. Lakini ndani yake pia kuna sadaka. Unachinja mnyama, mnyama yule unatakiwa umgawe sadaka. Walhajj, lakini ndani ya masiku haya kuna ibada kubwa kabisa, ibada ya hija. La tujadu dhalika fi ghairi. Haya yote haya ibada hizi tulizozitaja hazikusanyiki kwa pamoja katika miezi mingine, lakini katika masiku haya 10 unazipata ibada zote hizi ndani ya siku hizo 10. Walidhalika qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, ma min ayyam al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashri. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba hakuna siku ambazo matendo mema yanapendeza ndani ya siku hizo na yanakuwa yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku hizi 10 za mwezi wa mfungo tatu. Katika hadithi hiyo masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihad fi sabilillah, unasema kwamba siku, yani amali njema zinazofanywa katika hizi siku 10 ni bora zaidi na zinapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali nyingine yote. Ina maana inashinda hata amali ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema naam, wala aljihad fi sabilillah, isipokuwa mtu atakayekwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali yake na kwa nafsi yake, na asirejee na chochote katika hivyo viwili. Yani manake katoka na mali yake na akafia vitani, hakurudi yeye wala mali yake. Sema hiyo ndio inaweza kuwa amali bora zaidi kuliko amali zinazofanywa katika siku hizi ambazo tunaweza kuzifafanua katika hutuba yetu ya leo. Faqad akada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ma min shay'in ahabbu ila Allah fi hadhihi al-ayami min.